Yes, mambo vipi? Mimi ni Daniel John na hii ni Bujepa TV. Kwa siku ya leo kabisa imempendeza Mwenyezi Mungu kukutana na mtu mmoja anaitwa mwanaharakati. Nadhani kwa wakazi wa Mwanza mnakuwa mmeshawahi kukutana na mtu huyu, na ni mara chache sana zaidi kumfahamu jina lake na ni ngumu zaidi kumfahamu jina lake kwa sababu walio wengi katika jiji la Mwanza wamekuwa wakimfahamu kwa jina la mwanaharakati. Jina lake halisi anaitwa
Kwa majina mimi naitwa Butiku Masaku Mwita. Ni kijana ambaye ni mpambanaji, nimepambana sana na bado nitaendelea kupambana ili kutafutia wanyonge ukombozi. Niko katikati ya wanyonge na sauti lazima niipaze, ili wale ambao hawajui haki zao za msingi ni lazima wazijue, na ambao wanaelewa haki zao za msingi lazima tuwapambanie waelewe zaidi.
Hivi ni kwa nini unaitwa mwanaharakati?
Nimeitwa mwanaharakati au najiita mwanaharakati kwa sababu pia ni jina gumu, lakini linahitaji sana ushujaa mkubwa, linahitaji sana kuwa na uvumilivu, kwa sababu jina la mwanaharakati ni mtu wa kujitolea kila sehemu na ni mtu wa kupambania maslahi mapana ya watu, sio mtu wa kujipambania maslahi yake binafsi. Ndio maana mimi kwenye harakati zangu nyingi sana ninajikuta napambania watu sana, najitolea kwa kila namna ili kufikisha malalamiko sehemu husika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimejiita mwanaharakati kwa sababu siko mwenyewe, ila tuko zaidi ya watu 25, lakini mimi ndio kiongozi mkuu wa hii taasisi.
Ingekuwa ni Chama cha Mapinduzi wangekuita wewe ndo comrade.
Au ingekuwa ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ningeitwa kamanda.
Wangekuita wewe ndo kamanda.
Kamanda.
Yes. Hivi na watu wa CUF nao pia huwa wana jina lao ambalo wanamuita mkubwa wao kama hivi vyama vya kisiasa kama CCM na Chadema, kwa sababu mara nyingi Chadema wanaita kamanda alafu Chama cha Mapinduzi wanajiita comrade. Hivi CUF nao pia wana slogan yao?
CUF nao kila vyama vina majina yake na kila vyama vina kanuni yake. CUF nao wana majina yao, ukienda ACT pia wana majina yao. Wanatoa yale majina kwa sababu ya umoja wa kuungana ili kupata mafansi wengi. Sasa ndo maana ukienda Chama cha Mapinduzi, chama tawala, wanajiita comrade kupitia Mheshimiwa Kinana. Ukienda Chadema pia wanajiita kamanda kupitia Mheshimiwa Mbowe. Yaani vyama vyote vinakuwa na majina ambayo yanaweza kufanya Watanzania, jamii kiujumla, dunia nzima kujua ni lugha gani wanaitumia ili kupata power, kushawishi watu.
Ni kama ile neno kwamba Bwana Yesu asifiwe au asalamu alaikum.
Au asalamu alaykum. Uko sawa ndugu mwandishi?
Yes. Sasa tunataka tufahamu zaidi historia yako mpaka ukawa mwanaharakati. Chanzo kilikuwa ni nini?
Mimi nimezaliwa mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime. Mimi ni mtoto wa sita katika tumbo la mama. Kipindi nasoma elimu ya msingi, ndoto zangu sana zilikuwa ni kutetea watu. Nilipendezeshwa sana na harakati za Mheshimiwa hayati Baba wa Taifa Kambarage Nyerere.
Julius.
Kipindi nasoma niliendelea kufuatilia viongozi wakubwa kwenye nchi mpaka pale nilipomaliza elimu yangu ya msingi, nikaingia elimu ya sekondari, nikamaliza form 4, nikaishia hapo. Baba amependa sana kunikataza harakati hizi, lakini ndani ya damu yangu na nafsi yangu harakati hizi ninazipenda sana, kwa sababu Mungu ana makusudio yake, na ninapata watu wengi kuwatetea kwa sababu wengi hawana pa kusema, wanaogopa. Lakini sasa mwanzo nilipoanza harakati zangu mimi rasmi, nimekuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema toka mwaka 2005, ambayo Mheshimiwa Freeman Mbowe alianza kutangaza chama. Na nakumbuka kipindi ananyanyua helikopta yake anaanza kueneza chama ndani ya taifa hili, ndipo nilikata kadi yangu rasmi na Maendeleo Chadema.
Ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na ukawa kamanda.
Nikawa kamanda Na tumepambana vita sana, kwa sababu ukichukua uchaguzi wa 2005 ukaja ukachukua uchaguzi wa 2010 ulikuwa ni uchaguzi wa hekaheka, ulikuwa unahitaji mabadiliko makubwa, kwa sababu Chama cha Mapinduzi sisi ambao mgombea wake mwaka 2005 alikuwa ni Dr. Jakaya Kikwete, ambao Mkapa anatoka sasa anamkabidhi Kikwete.
Yes.
Hapo sijui umenielewa?
Hapo nimekuelewa.
Sasa kipindi Kikwete anagombea, tulipata wagombea wenye nguvu ndani ya vyama vya upinzani, wagombea wawili, akiwepo Lipumba na Mheshimiwa Mbowe. Lakini kipindi wanagombea na tumepiga kura mwaka 2005, chama cha CUF kilikuwa kina nguvu kwa sababu kilikuwa kimeanza kusikika kwa Watanzania.
Ndio. Ndio.
Lakini Chadema ndio ilikuwa inainuka na Mbowe ndio alikuwa anaitangaza sasa. Lakini kipindi tunafanya uchaguzi wote, Lipumba alikuwa mshindi wa pili, Mbowe alikuwa mshindi wa tatu. Mbowe alipata kura 500,000, Kikwete akapata kura kama milioni 3 na Lipumba akapata kama kura milioni 1 hivi point. Lakini kwa nini Chadema ilikuwa mshindi wa pili, CUF ikawa mshindi wa pili? Kwa sababu sera za CUF zilikuwa zimeshawaingia Watanzania. Sera za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndiyo Mbowe alikuwa anazieneza. Sasa Mtanzania akaamini yule aliyotoa kura kwa CUF kwamba nikimpa CUF ataleta mabadiliko tunayoyahitaji ili kukitoa chama tawala.
Ndio.
Lakini ikaonekana sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinakuwa na sera zake ni mbadala, lakini bado hazijaingiza Watanzania, hazijamezeka vizuri.
Na bado hawajazimeza vizuri.
Lakini Mbowe ndiye alikuwa anatafuta watu wa kuzungumza.